You are watching The Yagomba TV. Please subscribe.
Habari yako mtazamaji wa Yagomba TV, hakikisha umesubscribe kupitia YouTube channel. Nataka nikufundishe tena leo hii jinsi ya kupika dagaa. Hawa ni dagaa wa Mwanza wanasema, lakini dagaa wa Mwanza hawa mara nyingi sana, mtazamaji wa Yagomba TV, kuwa ni dagaa ambao kikweli huwa wana mawe mengi sana. Kwa hiyo hatua ya kwanza inabidi kwanza uwaoshe kwa maji safi, sio uoshe na sabuni, waoshe kwa maji safi kama unavyoona hivi. Hawa ni wachache tu kama mfano, mtazamaji wa Yagomba TV uweze kuona. Hiyo ni hatua ya kwanza, unaosha vizuri kabisa. Unaosha vizuri taratibu, unakuwa na maji safi. Unapoosha tunatoa mchanga, mtazamaji wa Yagomba TV, na unaweka kwenye chombo cha pembeni. Inategemeana ni kiwango gani unataka kupika. Mimi ni wachache tu kama mfano kwako uweze kujifunza. Kwa hiyo kwa wale ambao hawajui kupika dagaa basi utajifunza hapa. Mboga ya dagaa. Na inategemea na unataka kuwakaanga tu wenyewe ama unataka kupika kwa kuroast. Sasa hivi nataka kuroast. Hiyo ni hatua ya kwanza. Unahakikisha unaosha vizuri, sio mara moja tu. Kwa mfano mimi hapa unamwaga yale maji, unarudisha tena, au unaweza ukatoa, kwa mfano naweza kutoa hivi nikachukua tena maji nikaweka humu tena nikawaosha tena. Hawa wanahitaji umakini sana wa kuosha sana ili kusababisha iweze kutoka michanga ile. Na kwa nini michanga inakuwepo? Ni kwa sababu wavuvi wanapokuwa wanaanika kule huwa wanazianika kwenye michanga. Kwa hiyo mtazamaji wa Yagomba TV ni hivyo, hatua hiyo. Unaweza kaosha mpaka mara tatu na utaona mchanga unakuja chini, unakaa chini ya maji. Basi hiyo ndio hatua ya kwanza. Baada ya kuwaosha, hatua inayofuatia unaweza ukaanza kuroast. Unaweza kuanza kuroast kwanza, unaweza kuanza kuroast kwanza, kwa maana ya kwamba ni kuanza kupika. Unaweza kuanza kutengeneza kukatia katia kwanza vitunguu vyako, mtazamaji wa Yagomba TV. Hivi vitunguu kwa sababu nataka ni wa roast, unaweza katia katia vitunguu vyako baada ya kuwa umeweka mafuta na yamechemka. Lakini wakati huo huo pia, hatua ya kwanza mtazamaji wa Yagomba TV ni kukata vitunguu vyako. Baada ya kuwa dagaa tumeweza kuzitengeneza, tunakata kwa uzuri kabisa, unakata vitunguu vyako. Nataka turoast dagaa, tutajifunza jinsi ya kupika dagaa leo hii. Tutajifunza jinsi ya kupika dagaa. Unaweza kata kwa vidogo vidogo, vikubwa vikubwa, ni wewe mwenyewe, inategemeana unatakaje. Hapa nataka turoast dagaa, mtazamaji wa Yagomba TV. Leo tunajifunza jinsi ya kupika dagaa. Make sure una subscribe kupitia YouTube channel unaangalia Yagomba TV. Wakati huo huo pia unakuwa umeshaandaa nyanya zako, unaandaa nyanya zako kwa uzuri kabisa. Hapa nimeamua ku post, ndio maana nimetumia mwiko ambao nimepikia, lakini haupaswi kuweza kutumia mwiko ambao umepikia, natakiwa na mwiko wake.
Sasa mtazamaji wa Gomba TV,
Unakatakata nyanya zako kama hivyo unavyoona, na nimeshakatakata na mafuta nikachanganya, kutengeneza roast kama unavyoona. Hii ni njia rahisi tu sana ambayo tunatumia, ni loko nasema. Kwa hiyo ni kama hivi, na humu kuna kitunguu, lakini vile vile pia humu kuna kitu kingine kinaitwa nyanya. Tengeneza roast yangu hapa, mtazamaji wa Yagomba TV. Hatua inayofuata baada ya kuwa nimetengeneza roast, kuna zile dagaa ndo hizi hapa ambazo tuliweza kuziosha vizuri, naziweka sasa kuzichanganya. Changanya vizuri. Changanya katika mboga yetu. Hapa sijaweka chumvi bado, nategemea na mwenyewe unavyopenda. Unaweza kuweka chumvi kwa mapema ama kuweka kwa muda kidogo. Hiyo ni wewe unavyotaka. Sasa hii Njia inayofuata nyingine, hizi ni limao, nakata limao kwa ajili ya ladha tu, naweka limao. Sasa hapa inategemeana, unaweza ukakamulia pembeni kama hivi au ukakamulia kwa mkono. Ile kwenye kwa mkono ni kama local sana. Kata limao, kamulia hivi kwa ajili ya kuweka ladha kwenye ili mtu ukila mtu anajisikia burudani kabisa. Kwa hiyo baada ya hapo, hapa naweka kizuizi ili kwa sababu ni simple, ili zile mbegu zisiangukie humo, mtazamaji wa Yagomba TV. Sasa tegemea unataka limao iwe nyingi au chache. Mimi naongeza nyingine limao.
You are watching Yagomba TV.
Hii hapa nimekata.
Please subscribe.